Watu wa Kangari, hamjambo? Kangari moriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Kangari. Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Basi mimi soja, wachana na hawa wananchi bwana. Hawa wananchi hawana problem. Tuko pamoja. Mimi kwanza nataka niseme kwa watu wa Kangari, asante sana kwa kutukaribisha hapa Kangari. Leo mimi nimefika hapa Murang'a kwa siku ya pili. Jana nilikuwa kule Mathioya, nikawa kule Kiharu, nikaenda kule Kandara kwa mambo ya maendeleo ya dunia hii yenu. Leo nimeanza kule Maragua na nimefika hapa kwenu kwa sababu tulikubaliana na nyinyi wakati ninapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima nipange mambo ya maendeleo ya Murang'a na lazima nipange mambo ya maendeleo ya Kigumo. Neguo, tunaelewana? Na leo mimi nimekuja hapa kwenu mambo matatu. Hii Kigumo nimekuja mambo matatu. Ya kwanza, tulikubaliana na nyinyi nipange mambo ya kilimo na nihakikishe biashara ya kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya wananchi na wakulima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie hivi, mambo ya kilimo mnajua pale nyuma bei ya mbolea ilikuwa shilingi 6,000 ikielekea 7,000. Ni kweli ama si kweli? Nikasema tuteremshe bei ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa inauzwa 6,000, saa hii inauzwa 2,500, na tunazidi kuhakikisha ya kwamba bei ya mbolea inashuka chini, wakulima wapate mbolea bei nafuu, ndio watusaidie kuzalisha chakula. Neguo, tunaelewana? Vile vile nyinyi mnajua tulikuwa na wakora wengi, tulikuwa na makateli wengi wa kahawa, wa chai, wa sukari. Hawa makateli wote, mabroka, tumewafukuza. Hata wale walikuwa wanatuangaisha kwa bei ya kahawa. Kahawa hapa ilikuwa inauzwa shilingi 50 kwa kilo moja. Ni kweli ama si kweli? Lakini tukawafukuza wakora, tukawaondoa makatel. Leo bei ya kahawa Kenya ni shilingi 110, 120 ikielekea 150, na mimi nawahakikishia ya kwamba bei ya kahawa itazidi na kupanda. Mpango yangu ni kuhakikisha bei ya kahawa inafika 250, kwa sababu tunataka kahawa iweke pesa kwa mfuko ya wananchi, chai iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Na juzi tumeenda China, tumetafuta soko kubwa, tumesign juzi, waziri wangu Lee Kinyanjui juzi amesign ile kandarasi ya kuhakikisha kwamba bidhaa za kutoka Kenya, chai ya Kenya, kahawa ya Kenya, maziwa ya Kenya ikienda China hakuna kulipa ushuru. Sasa tuko na soko kubwa ya watu bilioni 1.5 ya kupeleka mazao yetu ya shambani, ndio tuhakikishe mambo ya kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni watu wa Kangari, mimi nilikuja hapa 2021 nikiwa naibu wa rais, ni kweli? Nikakuja kwa hii mambo ya maziwa yetu hapa Kangari. Huyo bwana Mwangi, huyo chairman wa pale, ananiona pale, si ndio? Nikakuja pale tukaweka milk cooler ya 2000 liters, tukakuja tukaongeza another 2000 liters. Hawa wakulima wa maziwa wamefanya kazi mzuri. Leo nimewaletea milk cooler ya 10,000 liters ili wakulima, wafugaji hawa wa maziwa, nyinyi mnanielewa? Saa hizi nimekuwa hapo kwa hiyo factory yetu ya maziwa na nimekubaliana na Mwangi na wale cooperators ama wale watu wa hiyo cooperative ya kwamba leo tunawapatia 10,000 liters. Nimeleta iko hapa.
Na ameniuliza ya kwamba anataka sasa kuanza kupack kwa sababu wamefikisha 18,000 liters. So huyu muungwana amesema tayari wamekusanya milioni 15, si ndio? Na mimi nitakuongezea milioni 30. Neguo. Neguo. Huyu mtu, huyu Mwangi na cooperative ya hapa, mimi nataka wawe wanafunga maziwa hapa, wanauza Nairobi, wanauza Kenya, na ile soko tumefungua ya China, wapeleke maziwa mpaka ifike huko China. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Wewe Mwangi umesikia? Na vile vile nimeleta milk cooler ingine ya watu wa Kinyona. Tuko na cooperative ya Kinyona iko hapa. Na huyo muungwana wa Kinyona ako wapi? Alikuwa anaitwa nani yule Mungu? Kirigwi, wapi Kirigwi? Kirigwi ako wapi? Weko. Ako wapi huyo mtu? Haya, huyo bwana Kirigwi nimekubaliana na ako pale. Wewe bwana Kirigwi, hiyo cooperative ya Kinyona nimekupatia milk cooler saa hizi. Umeniambia ati mnataka truck na mnataka pasteurizer. Ndio umesema, si ndio? Sasa wewe, mimi nataka nikueleze, huyu Betty, huyu Sabina, ninawatuma na milioni 10 ya kulipa hiyo truck na kulete hiyo pasteurizer. Nyinyi mnanielewa? Ili hawa watu wa Kinyona waanze pia na kukua, ili tuhakikishe kilimo ya chai, kilimo ya kahawa, mambo ya wafugaji ya maziwa ituwekee pesa kwa mifuko ya wakulima na wafugaji. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na hiyo pesa wewe Betty na huyu mama Sabina, next week mkujie hiyo pesa. Mimi nataka ule muungwana ameniuliza nikuje pale Kinyona, wako na machine mpya wamelete. Wewe sasa mwezi wa 5 hapo katikati mimi nitakuja. Lakini nikikuja truck iwe imefika, compressor iwe imefika. Ndio tuweze kuendelea pamoja. Tuendelee ama tuendelee? So leo mimi nimekuja hiyo maneno ya mambo ya kilimo, na mimi nataka niwahakikishie nyinyi watu wa hapa Kangare na watu wa Kikumo, hiyo mambo ya kupanga mambo ya kilimo mimi naelewa. Mimi niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea, tumepunguza. Niliwaambia tutafukuza cartel, tumefukuza. Niliwaambia bei ya kahawa itapanda, imepanda. Niliwaambia tutapanga mambo ya maziwa, tumepanga. Niliwaambia tutatafuta soko kubwa, tumepata soko sasa ya China. Mpaka tuhakikishe mambo yetu inasonga mbele kama wakulima, kwa sababu hata mimi ni mkulima mmoja wenu. Tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee ama tuendelee? Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya hii soko. Hii soko tumekamilisha kama serikali. Lakini wakati niliambia hawa watu mimi nakuja kufungua hii soko, nikaambiwa hakuna maji. Nikatuma watu wa Athi Water. Sasa wamechimba maji, wamepata maji, wameweka hapo juu. Sasa hii soko iko tayari pamoja na maji. Lakini vile vile nimesema hiyo maji tumepata hapa, hiyo maji haiwezi kunywiwa peke yake na watu wa soko. Hata hawa watu wa town hapa, hii CBD ya hapa Kangare, hii watu yote wapatiwe maji. Neguo. Kwa hivyo watu wa Athi Water, ile tank mliniambia ya 24,000 mubadilishe hiyo tank, tuweke tank ya 40,000 liters, ndio pia wananchi wa hapa Kangare wakunywe maji. Tuendelee ama tuendelee? Na nimewaambia kufikia mwisho ya Mei hiyo kazi yote, maji tayari imepatikana kwa soko, lakini maji ya wananchi hapa kufikia mwisho wa Mei iwe tayari, na muniambie kama watu wa hapa kwamba mmekunywa maji, na kama sivyo mtume habari kwangu nipambane na hao watu yangu. Ama namna gani? Neguo, tunaelewana? Na hii soko nimepata mama mmoja anaitwa Mary, rafiki yangu, nilikutana na yeye.
Mary Wachiuri ako hapa, si ndio? Si ndio anasimamia hii soko? Sasa huyo Mary ameniambia niweke mawe. Amesema niweke mawe. Nyinyi watu wa Kangari, mnajua kuweka mawe ni nini? Mko na habari ya kuweka mawe? Mbona mnakaa kama hamjui kuweka mawe ni nini? Mnasema tuweke mawe? Sasa huyu mama ameniambia kuna wafanyibiashara 700 wataingia hapa ndani, si ndio? Na kwa sababu wanaingia hapa ndani, sisi tumepanga na nimeambia waziri wangu Alice, hii soko tunataka tutengeneze cold room kubwa, na tunataka kuweka cold room ya sawasawa ili wafanyibiashara mazao yao jioni wakienda nyumbani waweke kwa cold room, ndio isioze kesho, hiyo mazao yao isiharibike. Wakuje kesho iko na barafu, waendelee na kuhakikisha kwamba mazao yao inasonga mbele. Vile vile nimesema ya kwamba infrastructure ya hii soko tunataka tuweke stalls mzuri ya kisasa, na hiyo stalls itatukarimu karibu shilingi milioni 40. Nimemwambia Alice Wahome apange. Mimi nataka hii soko ikae kama ile ya Singapore. Bwana. Ala. Ama sasa niwaulize nyinyi. Si hawa mama walikuwa wanauzia hapa barabarani kwa hii vibanda, wanapigwa na jua, wanahangaishwa na mvua, wanapigwa na vumbi. Sasa wakiingia pale, mnataka waende tena wapigwe na vumbi pale? Si tuwapange vizuri? Na kwa sababu mimi niko hapa na mimi ndio kusema, si namna hiyo, si ndio? Na nyinyi ni watu yangu, si ndio? Sasa wewe Mama Mary Shiori na wafanyabiashara yako, kila mtu ambaye ataingia kwa hii soko, wale wafanyabiashara 700, kila mmoja nitamsaidia stock ya milioni ya 10,000 kila mmoja wao, si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa hawa wamama, huyu mama Veronica, huyu mama Betty, huyu mama mwenzenu Sabina, si ndio? Hawa wamama watatu, si ndio? Si wakuja wapange mambo ya watu wa soko. So nitawapatia shilingi milioni 7 kila mama na mzee anaingia pale kufanya biashara, mpatie hawa 10,000 waongeze stock, ndio biashara yetu iweze kusonga mbele. Neguo, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimekuja hapa jambo la tatu. Kuna barabara yenu inatoka hapa Kangari inaenda mpaka Gacharage. Si mnajua hiyo barabara? Tumetengeneza imefika katikati. Mimi nataka niende nisukume hiyo barabara. Si ndio hii? Naambiwa ndio hii. Mimi nataka niende nisukume hiyo barabara mpaka ifike Gacharage. Hiyo barabara ilikuwa imesumbua sana, iko potholes na nini na nini. Na kwa sababu nimekuja hapa kwenu, hapa Kigumo, na nimekuja hapa Murang'a, mimi nataka nisukume hiyo barabara mpaka ikamilike kabla ya mwisho wa mwaka. Hiyo barabara iwe imekamilika. Safari yenu ya mazao yenu ya biashara yenu muweze kutembea na barabara iko sawa. Watu wa Kangari hoye! Kigumo hoye! Hiyo ndio mambo matatu yamenileta hapa. Lakini jana pia nilianzisha ile mradi ya kuunganisha stima kwa watu wa hapa. Nyinyi mnajua, hawa viongozi walinieleza ya kwamba ile program yetu ya kuunganisha stima, in the last 3 years tumeunganisha manyumba 37,000, lakini mwaka huu tumesema tunaongeza manyumba 14,000 mpya, tunaongeza kwa mambo ya kuunganisha stima, ndio tuhakikishe kwa hii safari Tusukume mpaka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi, kwa sababu hiyo ndio ahadi yetu na vile vile ndio haki yenu kama wananchi wa Kenya. Nyinyi mnasema tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Mimi nawashukuru nyinyi, mmenipatia huyu waziri Alice Wahome, ananisaidia kupanga affordable housing, ananisaidia kupanga masoko, ananisaidia kupanga hostels. Hapa Murang'a, hii Murang'a tumeweka pesa ya affordable housing bilioni 27 ya kujenga nyumba 6,800, kujenga masoko 25 na kujenga hostels ya vijana 7,000 wa hapa Murang'a, vijana wa university, vijana wa TVET, vijana wa KMTC. Tumepanga mambo yao ya hostels, ndio vijana wetu wasome mahali iko sawa, wakina mama wetu na wazee wafanye biashara kwa soko mahali iko sawa, na tuhakikishe ya kwamba program yetu ya affordable housing inalete decent houses ya watu wetu wa Kenya. Na hiyo kazi inaendelea, sio hapa Murang'a peke yake. 27 billion ni ya Murang'a. Tuko na 640 billion ya Kenya mzima. Na ule mtu ananisaidia kusukuma hiyo kazi ni huyu Alice Wahome. Jameni, mumpigie makofi huyu mama. Huyu mama, sikizeni bana. Huyu mama anafanya kazi ya wanaume tano. Mpigeni makofi huyu mama ananisaidia kusukuma hiyo kazi. Nimetembea na huyu Alice, tumekuwa Busia, tumekuwa Kwale, tumekuwa sijui mpaka kule Mandera, tumekuwa kila sehemu ya Kenya, kwa sababu tulisema katika uongozi wetu hatutaki siasa ya ubaguzi, tunaunganisha Kenya kwa miradi na mipango ya maendeleo, kwa sababu umoja ni nguvu. Jameni, si umoja ni nguvu? Mnasema tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Hebu nione wala anasema tuungane, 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 tuungane. Pia watu wa Murang'a, nataka munisikize kwa makini. Mimi niliwaeleza, nilisimama hapa nikawaambia nitafanya mambo manne ya muhimu. Ya kwanza niliwaambia nitapanga mambo ya watoto wetu wasome. Kwa hiyo mambo ya watoto wetu kusoma, nimeajiri walimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumebadilisha funding model ya university kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata nafasi ya kusoma. Namba ya pili, niliwaambia nitapanga mambo ya kilimo. Kilimo nimefukuza wakora wote. Bei ya mbolea nimeteremsha chini. Bei ya kahawa imepanda. Bei ya maziwa iko steady. Dunia hiyo inasonga. Mimi nataka niwaambie jambo la tatu mliniambia, tulikubaliana nipange mambo ya matibabu. Wananchi wengi wasiuze mali yao, wasiuze mashamba yao ati kulipa gharama ya hospitali. Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wako na kazi, mtu lazima uwe na payslip. Ilikuwa ni watu wenye wako na uwezo na pesa. Nikasema tutabadilisha. Leo tumebadilisha NHIF, tumeweka SHA na watu wa Murang'a 452,000 wamejiandikisha ndani ya SHA. Na leo mimi nataka niwahakikishie, tutahakikisha ya kwamba hakuna mwananchi tena atauza shamba yake, atauza mali yake, ama auze ng'ombe yake ati aende alipe gharama ya hospitali. Mpango yetu ni kuhakikisha kwamba gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali ya SHA na SHIF na PHC, ndio tuhakikisha kwamba Kenya iko na usawa. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Niliwaeleza nikisimama hapa 2022 ya kwamba tutafanya affordable housing. Wengi hawakuamini. Leo tunajenga nyumba 240,000 ikisimamiwa na Alice. Tunajenga soko 600 Kenya na soko 25 hapa Murang'a. Tunajenga hostels ya vijana wetu wa Kenya 180,000 ikiwemo vijana 7,000 wa hapa Murang'a. Tuendelee ama tuendelee? Si muliniambia nifanye hiyo kazi? Si nimekuja hapa kuwapatia report form? Mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mnatuchagua? Wangapi hapa walinipigia kura? Si mlinipigia kura? Mimi nawauliza, Wakati mlinipigia kura, si mlinipatia kazi nifanye? Si mliniambia nipange barabara, nipange stima, nipange soko, nipange elimu, nipange matibabu? Na hiyo ndio kazi mimi nitakuja hapa kufanya mtihani na nyinyi mwaka ujao. Si nyinyi ndio mtakuja kufanya hiyo mtihani? Si kila mtu anasahihishiwa ile kazi amefanya? Ama ni aje watu wa Kangari? Mimi nawauliza Kangari, mimi nataka niwaulize. Si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, governor, senator na rais? Ni nyinyi ama si nyinyi? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kiongozi kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya kisirani ama kazi? Si kazi. Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Ama ni aje watu wa Kangari? Si mimi nitakuja kusimama hapa mbele yenu niwaambie kazi ya barabara mahali nimefikisha, niwaambie kazi ya stima nimefikisha, mambo ya soko nimefikisha, mambo ya matibabu nimefikisha, ama ni aje? Si kila mtu atakuja kusimama hapa? Ama namna gani watu wa Kangari? Kila mtu apimwe na kazi yake bwana. Hakuna mtu atapimwa na matusi. Mnajua wale tunajaribu kushindana na wao ni watu wa matusi mingi na kisirani mingi na hasira mingi na mambo ya matusi mingi, na kwanza wako na kiburi mingi zaidi. Ati wao ndio wanaamua, ati nyinyi si wa kuamua. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kangari, mimi nataka niwaulize, ni nyinyi mtaamua ama mtaamuliwa na mtu? Ati kuna mtu ananiambia nisipoenda kupiga magoti kwake amuwezi kunipigia kura. Nyinyi mnataka niende nipige magoti kwa mtu? Si magoti ni ya kupigia Mungu na kura ni ya kuomba wananchi, ama namna gani? Nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa? Si nyinyi ndio mtaamua? Si mnaamua kulingana na ile kazi ya mtu amefanya? So mimi naambia hawa watu wengine hawa sijui wanajaribu nini, ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ati Kasongo, ati ndio kazi kubwa sana wamefanya. Hiyo watu ni bure bwana. Hawa watu wako chini sana. Sijui kama naelewana. Mambo ya soko hawajui, kuunganisha stima hawajui, mambo ya barabara they don't know, affordable housing hawajui. Yao ni matusi, kisirani, hasira, kiburi. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kangari, mimi ni mgeni hapa Kangari? Si 2021 nilikuwa hapa na nyinyi? Si nimekuja hapa kanisa? Si tumejenga shule pamoja? Si tumejenga soko pamoja? Mimi ni mtu ya kuja kufanyiwa introduction hapa Kangari? Si mnanijua? Si mtanipima na ile kazi mlinipatia? Na hiyo kazi mimi nitafanya na bidii bwana. Hata hawa watu wanifanyia maandamano, saa zingine wananikasirisha, saa zingine wananitukana, sijui matusi, sijui majina, lakini hata waniite Kasongo mara ngapi, mimi nitajenga soko, mimi nitajenga barabara, mimi nitasomesha watoto, mimi nitapanga mambo ya matibabu na Kenya itasonga mbele. Niguo kana tiguo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema niendelee na kazi? Nipange soko, nijenge soko, nijenge hii barabara yenu, niwaunganishie stima, nipange kilimo, nipandishe bei ya kahawa, bei ya chai isimame vizuri, bei ya maziwa ikae sawa sawa, watoto wenu niwasomeshe, matibabu nipange. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Nione tuendelee, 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 tuendelee. Bwana, si ndio? Ama ni aje? Kangari hoye! Kangari hoye! Mimi nataka niwaeleze my friends, mimi nilisimama mbele ya hawa wananchi nikaomba kazi yao, na hiyo kazi mimi nafanya, hawa watu watanisahihisha mwaka ujao, si ndio? Ile mtu amefanya kazi anaendelea, ile mtu amezembea kazini anaenda nyumbani, hakuna story ama namna gani? Si nyinyi ndio mtaamua? Kwa hivyo nyinyi watu hapa Kangari mnasemaje? Ati Kangari mnasemaje? Ati Kigumo mnasemaje? Ati Kangari mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Kigumo, nione tutam ya watu wa Kangari. Mnasema ni tutam? Mnasema niendelee na kazi?
Nipange hii barabara, nimalize mambo ya masoko. Mnasema tuendelee? Mimi nataka niwaambie wale jamaa wengine, jameni, tafuteni sera, wachana na matusi. Tafuteni mpango, wachana na majina. Tafuteni ajenda, wachana na kisirani na muwachane na kiburi. Kenya hii, au wale ambao wa kuamua ni hawa wananchi. Mungu aliye juu mbinguni na hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Sasa wale majamaa mimi nitapimana na wao, si ndio? Ama si watakuja hapa? Mtasikia watakuja hapa, hakuna kitu watasema. Watakuja waseme Kasongo, waseme one term na waseme must go. Finish. Hakuna ingine watasema. Sasa niwaulize nyinyi watu hapa Kangari, si mnataka mtu iko na maono? Si mnataka mtu iko na agenda? Si mnataka mtu wako na mpango ya kupanga mambo yenu? Ama mnataka mtu wa matusi? Mnataka mtu ya mpango, si ndio? Na kwa hivyo mimi nataka niwatangazie hawa majamaa, mimi nitakabiliana na wao, wasiwasumbue, mimi nitapambana na wao kwa sababu maono hawana, ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili hawana. Kama niwaulize, na sio ati mimi nawadharau. Sasa niwaulize, kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametuambia kazi gani wanataka kufanya? Wangekuwa wanaendelea na matusi? Si wangewacha matusi watuambie huyu Ruto amefanya soko, sisi tutakuja kufanya hii. Huyu Ruto amejenga hii barabara, sisi tutakuja kufanya hii. Huyu Ruto amepanga affordable housing, tutakuja kufanya hii. Wakuja watuambie. Na hao Wakenya wako na akili, wanajua ni nani ako na mpango, ni nani hana, ni nani wa matusi, ni nani wa kazi. Ni kweli ama si kweli? Kangari hoye! Kangari hoye! Mnataka nirudi hapa Kangari? Mnataka nirudi lini? Nirudi lini? Next week nikuje tena nipangane na nyinyi tuendelee. Bas, mimi niko hapa na huyu muungwana, Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Abraham Kithure Kindiki. Huyu jamaa ni fire si fire?
Kangari hoye! Kangari hoye! Kangari hoye! Kangari ni fire si fire! Kangari ni fire si fire! Ni noma si noma! Rais Ruto ni fire si fire! Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term, two term, two term, two term. Mheshimiwa Rais, wakati tulizunguka hapa ukituongoza siku ya kuomba kura, tulisema ya kwamba wanabiashara wetu wadogo wadogo, mama mboga, wachuuzi, tutawatoa katika aibu ya kuuza bidhaa zao kwa miarero, wakipigwa na jua na mvua na vumbi. Tuwawekee soko ya kisasa ambaye iko na mahali pazuri, ambaye iko na refrigerator ya kuhifadhi nyanya na sukuma wiki na mboga ndio isioze. Mahali kuna boardroom, wawe wanakutana kama wanabiashara wale wako Nairobi, na iwe pia na chumba maalum wale akina mama wako na watoto wadogo wawekewe watoto hapo, waendelee na biashara. Mtoto akisikia njaa, mama atoke pale aende kwa